Nirudie tena kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumefanya mazoezi yetu vizuri kwa siku hizi mbili tatu. Vijana wanaonekana kabisa kwamba nini wanakihitaji, nini wanataka, kwa sababu wanatambua kwamba Tanzania tunahitaji nini. Hilo hatuna shaka nalo. Kiufundi tunakwenda vizuri sana. Na la pili ni maandalizi yake kwa ujumla kwamba tumeanza mazoezi yetu Jumapili, no, Jumatatu asubuhi. Na leo tunaendelea nayo, jana tumeendelea na leo tutaendelea nayo tena katika uwanja wa JK Park pale kwa maandalizi yetu ya mwisho, na kesho Mungu ajalie salama tutasafiri kwenda Kampala. Hilo ndilo kubwa ambalo naweza kuzungumza, lakini kwa ujumla wa kikosi vijana wako vizuri, wako tayari kwenda kutumikia nchi, wanajua majukumu ambayo wanayo, Watanzania wanahitaji nini. Naamini kabisa kila mmoja akienda kutimiza wajibu wake, basi tutapata kile ambacho tumekusudia kukipata.
Kwa niaba ya wachezaji wenzangu ningependa nitumie fursa hii kuonyesha kile ambacho tunacho. Nadhani kwa ujumla wengi wetu tunaelewa nia na dhumuni la michuano hii na lengo kama nchi, kwamba target yetu ni kwenda kupambana, kupigania nchi yetu na kuweza kupata matokeo chanya kwa ajili ya nchi yetu na sisi wachezaji kwa ujumla, kwa sababu kama mlivyosema, tuna muda mrefu kidogo hatujawahi kutoa kombe hili. Ukiangalia mara ya mwisho ilikuwa 2010 kama mlivyosema. Kwa hiyo target kama wachezaji ni kuweza kurudisha heshima ile ambayo Tanzania bara tuliipata kwa miaka ile iliyopita. Kwa hiyo nadhani maandalizi yetu yanaendelea vizuri tangu tumeanza mazoezi na hapa tulipofikia, na kiujumla wachezaji tunaonyesha kwamba kuna kitu tunakitaka kuendelea kufanya vizuri zaidi ili kuwakilisha vyema nchi yetu.
Kwa ujumla tuna timu iko vizuri isipokuwa tuna majeruhi wachezaji watatu. Wa kwanza ni Salum Abubakar ambaye yeye aliripoti kambini, lakini alikuja kwamba tayari ana majeruhi aliyopata katika mechi ya Azam dhidi ya JKT Tanzania. Mchezaji wa pili ni Shabani Chilunda ambaye pia aliripoti kambini, lakini alionekana na majeraha ambayo pia aliyapata kwenye mechi ya mwisho ya Azam dhidi ya JKT Tanzania. Na mchezaji wa tatu kwa bahati mbaya Idi Suleiman Nado kutoka Azam, yeye alipata majeraha jana wakati wa mazoezi. Kwa hiyo hao wote hawatakuwa sehemu ya kikosi. Majeraha aliyopata Frank Domayo. Domayo aliripoti kwenye kambi ya timu ya taifa ya Tanzania akiwa na majeraha ya nyama za paja ambayo aliyapata katika mechi ya ligi kuu. Kwa hiyo baada ya kuonekana alivyoripoti kwenye timu ya taifa, Taifa Stars, alionekana kwamba ana majeruhi hayo. Kwa hiyo tulimrejesha kwenye klabu yake ili aendelee na matibabu mpaka pale atakapokuwa amepona na atafikiriwa kwenye timu ya taifa atapokuwa yuko vizuri. Kwa hiyo nipenda niweke wazi tofauti na taarifa ambazo zilitoka kwenye mitandao ya kijamii kwamba Frank Domayo aliumia katika mazoezi ya timu ya taifa.